Kwa hivyo damu ya Yesu kazi yake ni kuja kutufanya kuwa wakamilifu. Kwa hivyo lazima uweze kupokea ule ukamilifu ulioletwa na damu ya Yesu. So when you see the blood, you must see the complete works of salvation. Yaani unapaswa uone kazi zilizokamilika. Damu ya Yesu tayari imeni exchange, ni malipo. Kwa hivyo badala ya kuiona damu, unaona thamani iliyotokana na damu. Ndio maana tunasema damu ya thamani, ya kwa sababu tunaona thamani ndani ya hiyo damu. It's not just about the blood. Kuna damu nyingi, lakini ya Yesu thamani yake ni power to make us righteous. So when you speak about the blood, you must accept the righteousness of God upon your life. Praise God. Ikiwa unasema damu ya Yesu nitakase, damu ya Yesu nitakase, lazima uweze kujiuliza unamaanisha nini? Have you accepted what the blood did? Lazima uweze kumwambia Mungu asante kwa damu ya thamani ya mwanawe, maana kupitia kwa damu hiyo mimi nimefanyika kuwa mwana, nimetakaswa kwa damu yako na sasa mimi niko huru. Kwa hivyo wakati unakubaliana na yale maneno, unakuwa free katika mind yako, unakuwa free consciously na unakuwa umeaccept the gift of righteousness ambayo ime come from God. Remember, it's a gift. Righteousness is a gift, ni zawadi kutoka kwa Mungu ya utakatifu na ukamilifu ambao umeletwa kwa damu ya thamani. So we don't just call upon the blood as a blood. We accept the value from the blood of Jesus that we have been given by God as a price or as a blessing. Hello. Unaona kuna mtu anaweza sema mimi naita damu ya Yesu na ananyongwa, bado naita damu ya Yesu nikilala bado nasumbuliwa. Anashindwa kuelewa kwani hii damu haina nguvu. It's not about the blood, it's about the thamani iliyotokana na damu ndio imekufanya ukawa thamani. So demons will not capture you when you accept the blessings or the gift of righteousness ambayo umeiadmit through the blood. Sijui kama umenipata. Hello. Ukiwa unaita damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu nitakase, damu ya Yesu nifunike. Damu ya Yesu kufunika kwake maana yake ni nini? It's not the blood out, it's the value in the blood that makes you to be covered. Ya kwamba kufunikwa maana yake damu haiji kufunika kama zamani. Zamani damu za wanyama zilikuwa zinafunika dhambi, lakini damu ya Yesu ime wash away the sin. Sio kama umepata? So you become righteous. So that righteousness is what is never, that righteousness ndio ambayo inakufanya uweze kuishi out of those demonic attacks. Ya kwamba devil has no right to attack the righteous one spiritually na kuwin battle. Kwa hivyo ukiona unashindwa na unaita damu ya Yesu, kuna kakasoro kakutoelewa thamani ya damu. Kile kinakukomboa ni thamani ya damu. The power na thamani ya damu ni righteousness. Are you getting me? Thamani ya damu nini? Ni utakaso, ni utakatifu. So ule utakaso ukionao, hauishi tena mahali pachafu, hauishi tena mahali ambapo shetani ako na legal right ya kukutesa vile anataka. He loses his legal right immediately when you accept the value that comes with the blood. Ukishachukua thamani inayokuja na damu ya Yesu, tayari shetani ana lose legal ground, hana tena nafasi, anakosa foothold, hawezi kuwa na mahali pa kukanyagia ili asumbue maisha yako, just because you have understood the value that comes with the blood. So the blood of Jesus vile ilivyo imeleta righteousness. So ukiwa hau accept the gift of righteousness ambayo imekuwa bought by the blood of Jesus, you will not ever feel comfortable in the presence of God. Because wakati unapo approach Mungu na sisi tuko na sinful life, sinful nature, bila kuweza kukubali ile sinful nature iweze kuondolewa na wewe uweze kununuliwa kwa righteous one by God, iweze kuwa fought by the blood, ili ununuliwe kwa damu ya Yesu, utaishi ukiwa hauna amani, maana bado haujakubali kununuliwa. Maana ya being bought by the blood is accepting that now you are righteous through Christ, so you do not condemn yourself. Biblia inasema ya kwamba there is no condemnation to those who are in Christ. Hakuna tena kuhukumiwa kwa wale walio kwa Kristo. Kwa sababu gani? They are purchased. Yani kwa ufupi ni kweli walikuwa katika matope, lakini when the blood appeared, the value in the blood made them to be righteous. So it's not just about the blood, it's about what the blood did. The blood was poured out so that someone can be righteous.